Bwana, baada ya kamati za tuzo za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kutoa orodha ya watu ambao wanawania tuzo katika NBC Premier League msimu huu, tuzo ambayo imekuwa na mjadala mzito ni kuhusiana na tuzo ya kiungo bora mwaka, ambapo kukosekana kwa jina la mchezaji wa Yanga Khalid Aucho kumezua mjadala kuhusiana na kiwango chake ambacho kilikuwa kiwango kizuri sana msimu huu, lakini japokuwa na kiwango kizuri lakini jina lake limekosekana. Sasa kiungo huyo Khalid Aucho amefunguka mengi. Kiungo wa Yanga Khalid Aucho amesema anafurahi sana maisha ndani ya Dar es Salaam Young Africans kutokana na timu hiyo kuwa na kufanikiwa malengo yao makubwa ambayo wamekuwa wakijiwekea msimu huu, hususan kutwaa mataji, na ambapo msimu huu ulivyoanza walitoa ngao ya jamii na sasa wametoa kombe la ligi kuu ya NBC Premier League na wakiwa mguu mbele katika kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na lile la FA. Sasa Aucho anasema hivi: tuzo sio kipaumbele, huu ni muda wa sisi kama wachezaji kuzingatia michezo miwili migumu iliyo mbele yetu, kuhakikisha tunatoa taji la Afrika kwa mara ya kwanza tangu michuano hiyo ianzishwe tukiwa ndani ya timu hii. Aucho anaendelea kusema hivi: baada ya orodha ya wachezaji wanaowania tuzo za msimu huu kutoka, mambo yamekuwa mengi. Nimeongea na viongozi kueleza kuwa hilo lisitutoe mchezoni, tuzingatie fainali mbili zilizo mbele yetu. Mimi nimefuata mataji, sio tuzo. Nikichukua tuzo ni yangu kwangu binafsi, timu hakuna kinachoingiza, lakini nikiwa miongoni mwa wachezaji watakaoifanya Yanga kutoa taji la Afrika ni rekodi kubwa, itaandikwa vizazi hadi vizazi. Kila mchezaji ana malengo yake. Mimi napenda kuwa mmoja kati ya wachezaji ambao wanaipa timu mafanikio makubwa kama kutoa taji, kufika hatua kubwa kwenye mashindano. Hilo nimeliwezesha kulifanikisha kwa misimu miwili ambayo nimecheza klabu Yanga. Mwisho wa kunukuu alichokisema Khalid Aucho. Na hayo ni maoni ya Khalid Aucho kuhusiana na kutokuwepo katika watu ambao wanawania tuzo ya kiungo bora au kukosekana katika sehemu yote ambao anawania tuzo, na kumekuwa na mjadala mkubwa kuhusiana na yeye kukosekana hususan katika tuzo ya kiungo bora. Lakini kwa upande wake Khalid Aucho amesema hakuna tatizo yoyote kukosekana kwake, bali yeye anachokijali zaidi ni kuipa timu mafanikio na kuwezesha timu yake kushinda mataji na sio kupata tuzo, kwani tuzo ni inamnufaisha mchezaji binafsi na sio klabu. Kwa hiyo anaamini kwamba kufanikisha timu yake kutoa mataji ni jambo muhimu sana kushinda tuzo ambayo yeye ataipata. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hicho alichokisema Khalid Aucho, kiungo wa Dar es Salaam Young Africans, mara baada ya yeye kukosekana katika watu ambao wanawania tuzo ya kiungo bora wa mwaka na baadhi ya tuzo nyingine kama mchezaji bora. Pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama hujafanya hivyo, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana, endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.